Director, tulia, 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 tulia. Yeah, so my people, make sure umepiga likes. Umepiga likes kwa hii video na utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Piga likes, my people. Kama hujapiga likes, kwa nini hujapiga likes? Na by the way, in case guys, you have something you want to be advertised, you have an advertisement, guys, do something. Just call my number 0707 967 032. Tunakuadvertisia hapa. Unajulikana all over the world. Ah, director, finya button, wacha waone udaku. Director, nisaidie na simu. Mkubwa.
Yes,
I can see the phone
it's done.
is down.
Okay, I would request you to at least be fast.
Okay.
For the interest of time, my colleagues are waiting for us outside there,
Okay.
and I want to give them their luggages.
I think the best thing you can do now is just to, I give you the phone so that you can help me to get the pattern so that the phone can unlock itself without forcing it. I don't want to reset anything on that phone. Imecharge. Direct imecharge.
Hiyo hiyo. Alifanya vizuri, aliweka fingerprint.
Never use this phone. Mr. Sir,
Yes.
kuna message imeingia hapa after tume unlock na imetoka kwa mtu anaitwa Blackface. Blackface anamwambia yo, kuna zingine ametuma yo, ni aje? Hii alituma saa 2 jana ya usiku. Kwa nini hauchukui simu? Kwani ni ukweli venye nimeambiwa ulishikwa? Hajarudisha. Lakini vile umekuwa na simu. Nataka niangalie hapa kwa message. The Blackface anamwambia mkubwa, ile deal nishamaliza. Hizi ni message za last time. Kamwambia unakuja Kilifi lini ama unaenda Malindi kwa kina mfalme? Akamwambia yo, don't worry, I will pass everywhere. Akamwambia mkubwa, na ukumbuke hatujakula, si utaturushia kakitu tukiwa na Yosef. Na Yosef.
Hiyo ni Black face.
Hiyo ni message za Blackface hizi. Akamwambia don't worry, you will feel your stomach in a lighter way. Huyu akamwambia no problem sir, we are waiting you and missing you. Kuna jute ingine unataka tuende tufanye? Akamwambia the master himself haja nipea any kind of a business. Kwanza hao watu waficheni kwa mashimo ile huwa tunawaficha. Kamwambia tuwaeke kwa, kamwambia We sa, na si unajua ni wengi, they are over 50, watatoshea kwa ile shimo. Kamwambia don't worry, you do accordingly. Akamwambia okay sir, my master, I have to do as you said. Kamwambia na kuna ule mama alikuwa mjamzito, ni kama analemewa, karibu azae kwa hiyo shimo.
Mm.
So ni kumaanisha kuna watu wametekwa nyara.
Wameweka hadi mama mwenye ako na.
Blackface. Na hii namba hata si ya Kenya. Hii namba unaona ni ya wapi?
Acha nipige picha.
Hii namba ni ya Australia. Mtu ako Kilifi na namba ni ya Australia. Kuendelea hapa chini sawa.
Mm.
Kuna another person amesifiwa black white. Kuna black face, kuna black white. Anamwambia master, don't worry. I know the condition you are right now. I'm going to send some magic and you'll see. Kamwambia nasikia walikataa board, walikataa upewe board. Don't worry, I'm behind your back.
Mm.
Don't worry, I'm behind your back. Huyu akaendelea akamwambia don't worry, I'm behind your back. Huyu hajarudisha. Unaniona? Hizi ni message zinaingia. Don't worry, I'm behind your back. Huyu akamwambia, I think ni vile simu hajakuwa nayo.
Acha kuwa nayo ya.
Hujakuwa ukiipitia.
Mm.
Black White akamwambia don't worry, I'm behind your back.
Mm.
You know venye umenisaidia, I can't let you down.
Mm.
But don't disclose anything to them, even if they kill you. Remember the terms and the condition. I will always cover you.
Mm.
Don't worry.
Don't worry.
Tena akamuuliza good morning, have you wake up? Akamwambia have you woke up? Akamwambia huyu hajarudisha. Akamwambia okay, I know it might be too late, but I'm unable to track you because nasikia una shida nasikia una shida ukirelocatiwa to different police station.
Look it up.
Don't worry, I'm trying to track. Sikia.
Mm.
Anajaribu nini? Black White.
Kwenye black white.
Hii namba ni ya wapi? Hiyo ni ya Germany.
Wacha nichukue hiyo pia.
Hii namba ni ya Germany.
Mm.
Unasoma vizuri.
Nimeona
So far we have black face, black white.
Australia.
Then here we have, this is the jina ni gani mkubwa?
Mm?
Hii jina ni gani? Unaona venye naitwa?
Sasa hii ni hiyo.
Can you imagine? Unaona venye naitwa?
Mm.
Mafi Ngumu.
Yaani unacheka
Ni mtu anaitwa Mafi Ngumu. Sikia venye anamwambia.
unacheka kwa matanga.
Sikiza venye anamwambia. Mafi Ngumu anamwambia, habari kaka, naona kwa kioo. Habari kaka, naona kwa kioo uko gizani.
Ati naona kwa kioo.
Anaona kwa kioo ako gizani.
Mm.
Naona kwa kioo uko gizani, unataka nikusaidie aje? Huyo hajarudisha, akamwambia ama nimfanye achukiwe na kila mtu vile nilifanya yule mwingine achukiwe na kila mtu. Huyo hajarudisha. Tutasoma hizo za mbele. Akamwambia Lakini usijali, wacha kwanza nitulie nione wanataka kukufanyia nini. Na kuona kwa kioo, na yeye namuona kwa kioo. Popote aendapo niko bampa na bampa na yeye. Wacha wakuumize, watanijua. Wako na bahati hawajakutoa damu. Hiyo damu inaweza tumika kuwanyonga wao. We, naitwa Mafi Ngumu.
The ghost.
Akaendelea huyu hajamrudishia, akamwambia, si unajua hata ule ofisa ulisema, si unaona mnafanya kazi na yeye, hata huyo huyo mtafanya kazi na yeye na achukiwe na kila mtu.
Mimi nafisa.
Kamwambia hapa chini, akaendelea akamwambia, huyo ofisa si uliniambia alikuulia watu wako, nilitaka muungane ndio upate nafasi mzuri ya kumuua, lakini bado anatafutwa na hao wamuue. Nilimpiganisha na hao watu wake ndio wamtafute wamuue. Si uliona hata kwa SMS kila mtu anasema wakishika huyo ofisa waue. Naitwa Mafi Ngumu mwenye hasira.
Okay.
Who is that officer? Acha tusome hapa juu tuweze kuelewa. Nasikia naitwa Mafi Ngumu mwenye hasira. We,
Who is that?
maneno mkubwa. Kuna message iko hapa. Yo, Mafi Ngumu, naitwa Bravo. Nimepewa namba yako. Nimepewa namba yako na yule mkonde mrefu. Kamwambia, wasemaje kaka? Na kuona umevaa mask, unaweza ukaitoa. Kamwambia ndio. Akaendelea hapa chini akamwambia, kuna vile unaweza nisaidia. Kamwambia, maisha yangu iko hatarini kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi na wakubwa na wakubwa, na kuna vile watu wangu wameuliwa sana na ofisa anaitwa Charles. Kuna vile unaweza nisaidia nimuue pole pole. Huyu jamaa akacheka, kamwambia haha, tisanunge haraka tu sana, kwani unaogopa? Kamwambia, naomba unisaidie nifanye kitu itafanya achukiwe na wale watu wake. Kaendelea hapa chini akamwambia, njoo kwangu tuongee tupange. Kama alienda. Kamwambia, ukifika tatuma kijana mwenye shati ya rangi atakuleta mpaka territory zangu. Nimetumia territory lakini imeandikwa kwa mafuni zangu. Mafuni zinaweza kuwa ni hiyo territory.
Mimi si hiyo Kiswahili.
Okay.
Unless niangalie kwa kamusi.
Mafuni yangu. Kamwambia huyo, akaendelea akamwambia nitakuja. Kamwambia naona uko na pesa mingi, kuja na macho ya nyoka. Taendelea kusoma hizi.
Hizo messages ni mingi.
Kuja na macho ya nyoka na makojo ya kuku.
Na ubembe jahazi moja ya nyama zako. Just that. Hapa chini akaendelea akamwambia, sawa Mafi ngumu, nitakuja. Kaendelea hapa chini akamwambia, so zimeanza kujiripita. I think alienda.
Mm.
Kuna mtu naona hapa pia amesifiwa. Amesifiwaje? MCA. MCA anamwambia, nimeongea na wakubwa wangu, kila kitu itakuwa sawa. Na hata ile namba ulifanya vizuri kunipea, ni kama ulionyeshwa utashikwa.
Mm.
Ni kama ulionyeshwa utashikwa. Nimeongea na yeye, ulisema jina yake ni Mafi ngumu. Amesema kila kitu iko sawa, usijali. Naitwa Mafi ngumu.
Mm.
So, mister, acha tuangalie WhatsApp. Kuna mwingine amesifiwa Bazuu.
Mm.
Bazuu anasema tunaenda Monday Vietnam. Umeambiwa na master wetu hivyo. Akamwambia lazima tutafika huko. Ilikuwa ya kitambo. Akamwambia ni sawa, jipange na upange watu wako. So mister, mbona watu wanatumia namba za Kenya?
Mm. Kuna vile wameconnect hizo nini, kuna vile zimekuwa connected.
Mpaka huyu anajiita Mafi ngumu.
Hiyo nilikwambia last time.
Ama ni VPN wamefungulia?
Hizo ni za ku confuse watu. But wacha nikwambie itakuwa sawa kila kitu. Itakuwa kila sawa, hata kila kitu itakuwa sawa, hata hao tutawatafuta. Wasifikirie hatutawatafuta. Unaona? Tutawatafuta na watapatikana.
Unaona picha? Si hizi ni dawa za kulevya hizi.
Mm.
Jaribu kutafuta namba ya Charles hapa.
Gentleman.
Hii namba si ni ya Charles.
Hmm?
Si namba ni ya Charles.
Niangalie. Na ile
Hii kwanza hata si ya Aisobe. Unaona venye amesifiwa? Fara Karao. Unaona venye Charles amemuuliza, mkuu, sasa juu umeshikwa nitafanya nini? Si uniconnect na wale majamaa wako wa Vietnam nihamie huko. Huyu jamaa hakurudisha. Unielewa? Pia kuna ingine naona hapa.
Naona. Hmm?
Ni yeye alimwanzia hapa. Tupatane Lalis Hotel. Ni Bravo.
Hiyo ni message ya lini?
In message ya last 2 weeks ago. Ni 1 month ago. Yeah. Look it. Ilikuwa on May 1.
Mm.
Kaio amesema tupatane Lalis Hotel. Kuna mzigo utaletewa. 2 million ziko ndani. Hii ni message walikuwa wameongea kitambo. 2 million ziko ndani. Akamwambia uko sure?
Bora tu uachane na kesi. Bora tu uachane na kesi.
Mm.
Bora tu uachane na kesi. Pesa ni mingi, huwezi maliza. Kaendelea hapa chini akamwambia, mimi nimefuta cholea kazi. Ni wewe ufanye kile utafanya, uondokee hiyo ujinga ya kufuatilia maisha yangu.
Mm.
Kamwambia, unataka tupatane lini? Charles aliuliza hivyo. Kamwambia tupatane Sunday saa 3 kamili. Kamwambia sawa sawa, na isikuwe ni chocha. I think after hiyo siku ilifika, kamuuliza kaka. Charles alimuuliza kaka, nishafika. Kamwambia sawa, utaona mtu amevaa mask atakupea briefcase, na wewe nisisikie ama nione ukifuatilia mambo yangu.
Oh.
Kaendelea hapa akamwambia hapa chini, kaka, kuna message nyingine inaingia. Kaka, pesa nilipata kufika Mombasa kuendea gari, gari ikapata accident, kwani kuliendaje? Huyu akamwambia don't worry, join my team uone ukiwa billionaire. I'm Bravo the unseen man.
So you are seen man.
Acha nijaribu kurefresh ingine nione kama itapata. Umesema umeweka mpaka zile za AB.
Zote zote.
Mkubwa umesikia?
Mm.
Umesikia venye kunaendanga?
Mambo ni mengi.
Na hivyo ndio kunaenda.
Mm-hmm.
Kuna mafi ngumu. Kuna black face na black white na MCA. Who are those people? Who are those people?
No, senior.
Kubwa unamhurumia bwana.
Si kumhurumia. Nataka tufuate protocol. That one is bullying in front of the camera.
In case unaweza taka nikuje nirudie hizo hata kuandika statement pia.
Mm. So, what do you think?
We just hang this person here. I witness him dying slowly by slowly. I witness him pain in front of my eyes. That will be a good option for a better tomorrow. But failure to that, I see danger coming. Forgiving him more space to brag himself right here.
You are right. But when it comes to revenging, he has killed many people. Many people have lost their properties. Many people have lost their relatives. Some have even lost their parents. But now, being that the case is under investigation and it is also under the authorized body, then we are not supposed to make that decision now because those people who have come along with him will be answerable. They Have to explain how it started and how it ends. But I'm very proud saying that many people have been saved from where they were locked at, and now they are safe. Some of them are under medication, like your father and Jared. I know now they are improving. So that's how we do such cases. So I know now maybe you are thinking that we should do away with him. I've also once thought of the same, but I remember that there are still many people, not even in the street. Some of them are in the ocean, and some of them are in the bush, lamenting for help. In case we make any wrong decision, then they might lose their life and their beloved one might not see them again. So I would request you, my brother, I'm not omitting your decision. I'm just requesting you so that we make the right decision that will lead to someone somewhere to have, yani to be set free again. Is in the hand of the law. And now what we are doing now is that we want to leave him for the law so that he can be controlled, he can be punished by the law. And I want to promise you something, and I want to promise any other person who is seated somewhere bleeding. I know your hearts are bleeding when you see this man here. And this is the time. This is the time, and I want to assure you that there is no hard bread in front of what? Senior Dave?
Yes.
Hakuna mkate ngumu mbele ya nini?
Ya chai.
Nani alikuwa anafikiria ama alikuwa anatarajia huyu jamaa kukuja hapa? The first time alikuja, alijileta with bad intention. Nao ameletwa pale pale, sababu vile tulikuwa tunapita hivyo nikaona lazima tu akuje hapa afanye ile vituko alikuwa anafanya, akuje na ile nini alikuwa amekuwekea.
We, me, I'm feeling the pain.
You could have been no more by now, but we thank God. He does everything with a reason. So Mr. Bravo, I heard you are the unseen man. So maybe the one we are seeing is a ghost. Let me ask you the very last question. So it is you to decide whether you will answer me or no. Are you planning already to give us the information that we need so that we can rescue those ones whom you hijacked and now they are not free wherever they are? Are you free? Are you even willing? Just as the way you like or you love your life, the same way you see that you have the right to live is the same way those people whom you kidnap have the right to stay. They have the freedom to live. So if you are free and you are willing to help us, then do it now.
No.
You are not willing.
There is a point. There is a time that it reaches that your life is no longer yours. There is a time that it reaches that your life does not belong to you.
It belongs to who? Whom does it belong to?
Nilikuambia kuna wenye nchi na wananchi, wenye wanaishi na wenye wanatusaidia kuishi. Some of you were just meant to be sacrificed for the better good. Niangalie vizuri.
Senior Dave, allow me go with this guy.
Yes, sir. No problem. And make sure you do something on him.
But I want to say thank you for your patience and maybe to clarify on those ones who are spreading rumors outside there that here is the man and his pride will even fasten our investigation. And after that, whatever will happen or whatever we will do with the information or even with him, we will not announce to you, but we will make sure that everybody is safe, because we normally ask our living God to guide and protect us and to fight for us. Because we can say there's none of our family, none of our friends are missing. But we are doing this pamoja with Senior Dave to help those ones whom Are not even our blood. We don't even share the DNA test with them. So I know God will do something, and you put us in prayer and everything will be okay. Senior Dave?
Yes, sir.
Najua nimefanyia watu vibaya sana kwa sababu hatukupanga kukuja huku na tumeweza kukaa hapa hiyo muda yote.
Thank you so much.
Najua wamekasirika hapo nje.
Tell them to do something on this man because...
No, that is now their nini, their profession.
Okay.
They know what to do.
Yeah, because next time we need to see him crying, shedding tears everywhere.
They need not to be taught how to do their duty. So have your mic and you can open for me the door.
Thank you so much. Okay.
No. Toka nje. One second. Thank you so much.
Thank you, sir. Thank you too. Thank you too, sir. Let's meet.
Kisa chukua huyo.
Thank you so much, my people. Bye-bye. We love you. We salute you. Make sure umepiga likes.